Njaa ikizidi sehemu yoyote ile, mnakuta mnagombana pasipo sababu za msingi. Yaani wale ndugu wa karibu, hata mtu na mdogo wake, mtu na kaka yake, mnakuta mnakuwa mna magomvi ambayo hayana msingi. Ujue kilichozidi ni njaa. Hichi ndicho kinachoendelea kati ya Marekani na Ulaya. Huwa nikiwaambia ndugu zangu, Ulaya na Marekani kuna njaa kubwa inawatafuna, nyie hamwezi kuelewa. Ila kama una ndugu yako aliye Ulaya na Marekani, mwambie akupe kinachoendelea. Hali sio salama Ulaya na Marekani. Leo rais wa Marekani amesema wazi kabisa, muungano wa Ulaya ulitengenezwa ili kupambana na Marekani. Na hichi nimewahi kukisema katika video yangu ya nyuma, kama sio video ya tatu ya nne kutoka hii. Yaani ndani ya hizi video zangu za wiki za karibuni, nikawaambia wazi, jamani, Ulaya ilitengenezwa kupambana na Marekani. Na baada ya vita kuu ya pili, Marekani alipambana kuua hii miungano, akaua Ulaya, European Union. Yaani yeye alitengenezea mazingira ikawa weak to the point kwamba haiwezi kucompete nayo, ikawa ni ndio ndio. Kwa style gani Marekani aliua European Union? Kwa kudili na wale wenye nguvu katika kufomu ule European Union. Mojawapo ni Uingereza, alidili na Uingereza sana. Uwa Uingereza. Na ukitaka kujua Ulaya ni weak, yani ni dhaifu katika level ambayo haielezeki. Juzi katika Baraza la Usalama la Kimataifa, UN Security Council, walipopiga kura kulaani uvamizi wa Urusi ndani ya Ukraine, wale wenye kura ya veto ndani ya General Assembly, yani Baraza la Usalama, hawakupiga kura, walijizuia. Maana yake wangeweza kutumia veto yao kupindua jambo lolote la Baraza la Usalama. Inamaanisha nini? Wenye kura ya veto ni watano tu ndani ya dunia yetu: Urusi, Marekani, China, Ufaransa na Uingereza. Yaani veto inaweza ikalalisha jambo ambalo wenzako wamekataa. Sasa Marekani alipiga kura kumsapoti Urusi kwa jambo lake. Kwa nini Ufaransa na Uingereza wasingetumia nguvu yao ya veto kupindua anachokifanya Marekani kumsapoti Mrusi? Wataishije? They cannot go against their master. Picha gani nakupa hapa? Ulaya hawezi kuamua jambo lolote pasipo Marekani kusema. Sasa leo hii Trump amewachana live. Nyie umoja wenu ulitengenezwa kutuyumbisha sisi. Msikilize Trump hapo kwanza.
The European Union's been, it was formed in order to screw the United States. I mean, look, let's be honest. The European Union was formed in order to screw the United States. That's the purpose of it. And they've done a good job of it, but now I'm president.
What will happen if these countries or the EU retaliate?
They can't. I mean, they can try, but they can't.
Huo ndio ukweli. Hilo ndio lilikuwa lengo la Ulaya. Na wakatengeneza na sarafu yao kabisa kupambana na dola. Unajua alichokifanya Marekani? Kuimarisha paundi ya Uingereza ili ififishe euro, yani sarafu ya euro. Wakati euro na paundi zinapambana ndani ya Ulaya, dola inazidi kupanda tu kuliteka soko la dunia. Sisi unaelewa? Unaona Marekani alivyo na akili, anatengeneza civil conflict within your system. Unakuwa na ugomvi, yani ni sawa sawa nchi inavyokuwa na vita ya ndani kwa ndani, vita ya wenyewe kwa wenyewe, civil war. Hiyo nchi itakufilia mbali. Ni bora muwe na vita ya nchi na nchi kuliko muwe na civil war, kwa sababu civil war mnajuana sana. Kwa Marekani alichokifanya European Union ilipotengenezwa, alitengeneza civil war, akahakikisha hakuna siku Mjerumani atasalimiana na Mwingereza katika swala la maendeleo. Yaani hawa wawe chui na paka katika linapokuja swala la maendeleo. Na Marekani alifanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwa Soviet pia alifanikiwa, lakini alichoshindwa ni kusagasaga lile kokwa la Soviet ambalo ni Urusi, ambalo sasa limerudi na lina nguvu kuliko. Sasa kwa njaa iliyopo sasa hivi duniani, ili ni kuhakikishia sasa hivi kwamba Ulaya na Marekani kuna njaa. Baada ya Marekani kucancel shirika lake la USAID la misaada duniani kwa sababu hana tena pesa ya kusaidia kama alivyokuwa anasaidia zamani. No, sio kusaidia, kumanipulate nje ya mipaka yake. Chawa wake wote nao wameslash zile foreign aid zao. Unajua zile pesa ambazo walikuwa wanazipeleka, yani kwa mfano UK aid, French aid, yani zile pesa za misaada nje ya Ulaya zimerudishwa katika kitengo cha security. Unanielewa? Kwa mfano Marekani, Uingereza, ile pesa ambayo walikuwa wanatenga kwa ajili ya misaada nje ya Uingereza wameicancel, wameirudisha kwenye budget ya security, yani budget ya jeshi, masuala ya security. Hivyo hivyo Ufaransa, yani memba wote wa Ulaya sasa hivi zile pesa ambazo walikuwa wanatoa kama misaada nje ya mabara yao kumanipulate mataifa mengine wamezirudisha nchini kwao na kuziingiza katika kitengo cha security. In short, mambo ya kijeshi. Maanake hiyo pesa inatakiwa apelekewe Donald Trump. Unajua mtu mwenye pesa akifilisika mpaka uje kujua ni kazi sana, kwa sababu bado ana zile nguo nzuri anazovaa kila siku, unahisi kwamba bado ana hela. Sasa ndio maana nikiwaambia kwamba Ulaya mambo ni magumu, bado mna zile illusionary mind mlizojazwa kwamba Ulaya. The other day nimeongea na rafiki yangu wa Kenya kwamba kwa nini napenda kuongea mabaya kuhusu Amerika. Mimi huwa siongei mabaya kuhusu Amerika.
Ndio maana huwa napenda kuweka caption ya yale wanayoyasema. Mimi huwa sijagi hapa ki politics. I'm against politics. Mimi huwa sipendi siasa, kwa sababu siasa ni kuzunguka, ni kuizunguka jamii na kuchukua riziki yake. Yaani mfano unavyosema ubepari, yaani riziki ya kugombea, mwenye nguvu ndo anachukua nyingi. Ndio maana ubepari. Why would people fight for the livelihood? Kwa nini watu wagombee riziki wakati mwanzilishi wa riziki aliandaa riziki ya kutosha watu wote, ndo akaanza kuumba watu? Yaani just like unahesabu kwanza idadi ya watu walio ndani ya nyumbani kwako, ndo unabandika maji ya ugali. Ndicho alichokifanya Mungu. Kwa nini duniani tunagombea riziki? Na wale wanaokusanya riziki nyingi, je, inawasaidia? Wanaishi maisha mengi mazuri sana duniani? Do they enjoy? Kwa sababu wana riziki nyingi. Hivi unajua misemo ya watu wenye pesa duniani? Wenye pesa wana msemo wao, wanasema maisha matamu lakini mafupi. Na sisi tusio na pesa, kufa hatufi, cha moto utakiona. Unaona maisha, do you measure these two misemo? Hebu pima hii misemo miwili. Wenye pesa maisha matamu lakini mafupi. Why do they kufa haraka kama kukusanya riziki nyingi ndio kuenjoy? Huo ni msemo wa matajiri. Matajiri wa magonjwa mengi, wana a lot of complication. Nikisema hapa unasema yani I don't need to address here. Lakini nenda kwa watu wanaokusanya riziki nyingi ya dunia, kwa sababu hawaikusanyi kwa haki. Huwezi kuniambia una milioni 30 banki umeichukua umeipata kwa haki. Ni mfumo wa kiushetani umeukuta wewe ukapita umoumo ukaipata hiyo riziki. Let's say leo hii nimefungua kiwanda, nika recruit watu kuja kufanya watu kwenye kazi kwenye kiwanda changu. Nishakusainisha mkataba, nitakulipa labda 400,000 kwa mwezi, na yule 500,000, 600,000, mishahara different salary, different kazi nitakazowapa watu. Amini usiamini, kila mwaka mimi nitakuwa nahesabu faida tu, yani utajiri wangu utakuwa unaongezeka tu, lakini utabaki pale pale. Lakini dunia ingekuwa na mfumo kwamba kadri kiwanda kinapoongezeka mapato na wale waliokianzisha kile kiwanda na wao pato lao likue, dunia ingekuwa nzuri kiasi gani? Huu mfano alinifundisha Richard Wolff kwamba hii mikataba tunayo watu wanaosainisha katika sehemu za kazi ni ya kishetani. Kwa nini mwisho wa mwaka watu wasifanye mahesabu? Mwaka huu tumefanya biashara hivi na hivi, faida yetu ilikuwa hii, tukagawana kama ndugu, dunia ingekuwa salama kiasi gani? Ni mfano tu Profesa Richard Wolff alinifundisha. Lakini umekuja kwangu nishakusainisha 400,000 kwa mwezi, ninachokipata ukijui. Nigga, hii dunia Mungu alitengeneza tugawane risk. No matter how much utakusanya, ukifa unaacha hapa hapa. I'm not saying ugawane na watu from this system ya ushetani. Hapana, unaweza ukawa na ile conscious kwamba da, nimevuna sana, ngoja niwabariki na wale wafanyakazi wanaonisaidia mimi kuvuna nilichokivuna. Ukawa na ile, yani ule ubinadamu wewe kama wewe tu. Anyway, nisiende huko, lakini what I want to address ni kwamba level ya njaa ambayo ipo katika kwa wenzetu Ulaya, ambayo ni nyakati zao za mwisho, ndio inafanya wanakuwa wanagombana, hawaelewani tena kama zamani. Na huu ufa wa kutokuelewana umebe triggered na hii vita ya Urusi na Ukraine. Wanajiuliza, tumeshindwa kulidondosha ile dude, what went wrong? Ndivyo wazungu wanasema, tulikosea wapi? Njaa ikizidi mnakuwa mnagombana pasipo sababu za msingi. Ndicho kinachoendelea kati ya Ulaya na Marekani. Donald Trump kawachana live, nyie mfumo wenu ulianzishwa ili kutukaunta sisi. Sasa mimi nawamalizeni hizi product mnazotuuzia kwetu, uwiano wa kibiashara kati ya Marekani na Ulaya hauja balance. Hayo ni maneno ya Trump, mambo ya tariff, kodi. Hakuna watu waliopagawa kama Marekani kuhakikisha wana maintain ule superpower wao. Unajua mtu anapofilisika anapagawa sana eh? Hataki kuamini, anabidi arudi chini. Walioshika pesa wananielewa. Anapagawa. Amerika hataki kuamini kwamba inabidi aanze kumsalimia Mchina au awe chawa wa Mchina ili maisha yake yaende, kwa sababu siku zote haya superpower ya kicollapse yanakuwa machawa wa wale ambao wanakuwa masuperpower. Kwa mfano Uingereza chawa wa Marekani, kwa hiyo inabidi Marekani ajiandae kuwa chawa wa Mchina. Itawezekana kweli? Elimika usiwe msomi.